Tunamfahamu bidada Zuchu. Zuchu amekuwa ni mwanamke pekee kibongobongo ambaye ameweza kutazamwa zaidi. Umeona bana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Zuchu ameweza kuvipata. Mafanikio ni kama kufikisha total streaming milioni 300, vitu kama hizo, ile nyimbo ya Sukari kufikisha milioni 100 views ambao watu wameweza kuangalia. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Zuchu bwana ameweza kuweka kwenye ukurasa wake Insta story kitu ambacho kidogo Harmonize hajapendezewa nacho. Kuna zile streaming ambazo wao wanakuwa wanaweka wasanii wa muziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna ile chati ambayo huwa inakuwa imewekwa ya wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube mwezi Aprili 2024. Lakini tunakuta kuna jina la kwanza ambalo ni Diamond Platnumz ambaye ameweza kuangalia na watu milioni 51.4. Umeona, anafuatia Rayvanny baada ya kutazamwa na watu milioni 21.8, lakini anafuatia Zuchu ambaye ametazamwa na watu milioni 13.1, lakini chini yake kuna Harmonize ametazamwa na watu milioni 10.8. Jux pia ametazamwa na watu milioni 8, lakini Jay Melody ametazamwa na watu milioni 7.7, lakini Marioo milioni 6.8, lakini Mbosso ametazamwa na watu milioni 6.7, Alikiba milioni 6.6, lakini na Nandy pia ameweza kutazamwa na watu milioni 4.9. Hii ni chati ya Tanzania ambao wameweza kutazamwa zaidi. Lakini Zuchu ameandika pale juu kisturi, afu ameweka viemoji vya kucheka cheka vile, alafu ameweka aha. Hiyo ni kitu ambayo Harmonize hajapendezewa nayo. Kwa hiyo umeona Harmonize ameweza kujitupa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba bana, Tanzania imekuwa na dharau sana, watu wanachuki na yeye, vitu kama hizo. Unajua ni kila mmoja the way anachukulia kitu ambacho amekiandika mtu mwingine. So hatujui Zuchu alikuwa amemaanisha zaidi nini kuandika kisturi. E bana, noma sana. Lakini ukiangalia hapo ni kama kweli Harmonize ndo amemaanisha kwamba yeye ndo kisturi. Shout out Zuchu kwa kupata mambo mengi sana, mamilioni, ma views, manini. Shout out mameni meno. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV, mimi ni tuuzo wa watu behind MIC.